Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Miaka 30 ya Bongo Flava inaendelea kushika kasi zaidi, hasa kwenye mikoa ambayo tayari imeanza kuonekana. Yaani hapa nazungumzia Dar es Salaam walivyokuwa wameanza mwishoni mwa mwezi wa 7, lakini pia tuliweza kuona Mwanza pia imeweza kufanyika wiki hiyo iliyoisha weekend, lakini pia sasa hivi mwelekeo ni Dodoma. Sasa na huku kote tuliweza kuona kila msanii akiwa anajitahidi kwa uwezo wake kuburudisha millennials, hata Gen Z pia walikuwepo, hata wale wababa watu wazima pia walikuwepo. Sasa kikubwa zaidi tuweza kuona kila msanii katika mkoa alipewa nafasi. Tuweza kumuona Mamba 24 akiwa hapa Dar es Salaam aliweza kutisha, lakini pia Mwanza kwa heshima kubwa kabisa alisimamishwa pia na akawa kama kiki na trendi kubwa. Sasa hivi tarehe 22 mwezi wa 8 nasikia Dodoma kinaenda ku happen tena miaka 30 ya Bongo Flava, mwasisi wake akiwa ni Schneider, usi mwingine ni Madee Ali. Sasa jamani, kwenye ukurasa wake wa Instagram TID ameweza kushare baadhi ya video moja tu akiwa amesema kwamba anaomba miaka 30 ya Bongo Flava inapokuwa imeenda kule, basi yeye ndo awapokee vizuri na singependa tofauti zao ziendelee, yani maanake kwamba ziishe, kila mtu afanye kazi kwamba. Na sasa hivi tukianza kuangalia ni kusema kwamba TID tayari alishamishia makazi yake Dodoma na tayari amefanikiwa kila wiki akiwa anafanya show kali, anaokota sana and some stuff. So wanasemaga kwamba mtu mzima akivuliwa nguo uchutama.
So siku zote
Sasa na TID ameamua kuonyesha kwamba wamalize tofauti zao. Kama sasa hivi tunajua kila msanii tayari amesharudi on top. Ukija ukisema Bongo Flava ya zamani wako on top, sasa hivi ukija ukisema Gen Z au hawa wasanii wa kizazi kipya wako on top. Kwa hiyo TID kama zamani alikuwa anasema kwamba yeye ndo anaweza akafanya show kali, watoto wadogo waweze kumfikia and some sasa hivi wale hata waliokuwa wanapishana naye kikauli na nini wameshaanza kurudi sehemu moja na wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi ningependa tu hata TID asingekuwa tu ameishia Dodoma kama atafanikiwa kuperform hiyo tarehe 22. Basi waanze tena kuzunguka naye, waende naye Kigoma, waende naye Kilimanjaro, ile mikoa yote ambayo watu wanatamani kupata burudani yake basi wasikose. Lakini hebu tuulizane mimi na wewe hapo. Je, sasa hivi TID ni kwamba ameamua kujishusha, kwamba ameshakuwa mtu mzima, japo ni mtu mzima, yani kwamba ameamua kwamba aweke tofauti pembeni, wafanye kazi, au ni kiki pia ambayo imetengenezwa kama vile tunaweza kuona Mwanza Mamba 24 alisimama kule, watu wakawa wanasema oh, asije, asije huku, akija huku asifanye aibu, lakini tunaweza kuona vile. Lakini pia tuangalie TID akiruhusiwa kuperform kwenye miaka 30 ya Bongo Flava itakuwaje? Kuna collaboration nyingi sana ambazo yeye alizifanya huku way back na watu wanatamani kuziona. Lakini pia akikosekana, je, watu wa Dodoma hawatapata mwitikio? Kwa sababu tayari ana kijiji chake kule, tayari wanamtegemea kule, na tayari kuna watu ambao wako radhi kufunga safari kutoka Dar es Salaam, I'm telling you, kwenda kumwangalia TID Top in Dodoma akienda kuperform kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Na yeye amesema pia ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava amefanya vitu vizuri sana. Aya, andika comment yako hapo kama umenielewa. Hii ni PMTV 2, jina langu ni Teddy Allan, lakini pia karibu sana kupakua application mpya ya PMTV Extra. Kule ndani kuna Mother's Love, bonge moja la tamthilia la Kituruki imetafsiriwa kwa Kiswahili kabisa, lakini pia tuna kipindi kipya kinakuja kinaitwa Mjengoni, lakini pia tuna kipindi cha wana mazoezi ambako yupo Nana Dolls kule Mjengoni, kwenye Get Fit. Lakini sio hivyo tu, kuna tamthilia, kuna series ya Bosi Mchawi. Karibu sana uje uone vitu vingi sana kule. Kwa hiyo kama una application, kama una simu ya Android basi nenda kapakua kwenye Play Store, lakini kama una iPhone karibu kwenye App Store. Hizi zote ni kwa shilingi 1000 tu, unaweza ukapata burudani zote. Kwa heri, nyuma kamera ni Kitozi.
Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.